Nianze na sehemu ya kwanza, jinsi gani unaweza ukaboresha mahusiano ulionayo wewe mwanaume ambaye uko kwenye ndoa au wewe mwanamke ambaye uko katika mahusiano. Toka nianze kazi yangu ya ushauri nasaha, nimekutana na changamoto nyingi sana. Moja ya vitu ambavyo vimekuwa vikisumbua vichwa vingi sana katika mahusiano ya kimapenzi ni migogoro ya hapa na pale, na wapenzi wamekuwa hawajui wafanye nini katika mahusiano yao. Cha kwanza ambacho nataka kuweza kuambia ndugu wasikilizaji mnaoniangalia usiku wa leo na wanaonisikiliza, nimeongea mwanzoni, mlivyokuja na mtakavyoondoka ni vitu viwili tofauti. Cha msingi naombeni usikivu wenu, lakini pia ninaomba na masikio yenu, ili mwisho wa siku utakapotoka hapa tuondoke tukiwa watu wawili ambao ni tofauti na tulivyokuja. Kwa hiyo cha kwanza ambacho nataka kuongelea ni jinsi gani unaweza kuboresha mahusiano yako. Kila mtu anatamani kuwa na mahusiano mazuri, kila mtu anatamani kuanzisha mahusiano, lakini kuna wengine wanaogopa kuanzisha mahusiano. Mahusiano tunayapenda sana, lakini swali ni kwamba ni jinsi gani unaweza ukayalinda mahusiano ulionayo? Ni jinsi gani unaweza ukayadumisha furaha, amani na upendo viendelee milele na milele katika mahusiano ulionayo? Hapo ndipo swali linapokuja. Unatamani kuwa na mme, lakini swali ni kwamba utakapompata huyo mme, ni jinsi gani unaweza ukaendeleza kumudu furaha ndani ya nyumba yenu? Unatamani kupata mchumba, lakini ulishawahi kaa ukajiuliza ni jinsi gani unaweza ukamsaidia huyo mchumba wako, uchumba wenu ukawa ni mzuri mpaka kufikia hatua ya ndoa? Hayo ndio maswali ambayo unatakiwa ujiulize kabla hujaingia kwenye mahusiano kama mahusiano. Cha kwanza katika swala la kuboresha mahusiano, kitu cha kwanza ambacho nataka niongee na nyie usiku wa leo ni swala la kauli. Kauli kama kauli imekuwa ni tatizo kubwa katika mahusiano yetu, jinsi kauli zinavyotumika. 50% ya wanawake ambao naonana nao ofisini kwangu, ukiongea nao kwa kirefu zaidi, unakuja kugundua kwamba kilichomponza ni mdomo wake au kauli zake ambazo amekuwa akizitoa kwa mwenzi wake. Kwa hiyo usiku wa leo naomba kuongea na nyie ambao mliofika hapa. Kama uko kwenye mahusiano, hauko kwenye mahusiano au unatarajia kuingia kwenye mahusiano, hebu jaribu kuangalia kauli ambazo unakuwa unazitumia kwa mwenzi wako. Hii inaweza ikawa ni changamoto kubwa usipokuwa makini. Kauli kama kauli ukiitumia vizuri inaweza ikaboresha.